Au unaona juu chini? Naam, ni siku nyingine nzuri ya kuyatizama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap. Kama ilivyo ada, mimi ni kiongozi wako Benedicto Kiepo nikiongoza jahazi hili, lakini sitakuwa peke yangu kwenye kuhakikisha makasia na kwenda vyema kabisa. Mohamed Kisebengo Mogado yupo katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuyatizama yale yote ya michezo tuliyokuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi leo tutapitia katika taarifa kubwa mbili muhimu. Taarifa ya kwanza tutafanya tathmini ya Mzizima Dabi. Azam FC walijikuta wakipoteza 2-0 mbele ya mnyama Simba, huku magoli yakionekana kuwa na utata haswa. Nini hasa zaidi tutakuja tutizame kuhusu mchezo, lakini leo hii pia unapigwa mchezo mkubwa wa Fountain Gate FC dhidi yao Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi kutoka pale Kagera. Mchezo huo utakuwa wa aina gani? Pia tutakuja tutizame katika matukio hayo muhimu. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali nipo na mwenzangu Mohamed Kisebengo. E bwana, jana Mzizima Dabi ilikuwa ya aina yake. Azam FC walijikuta wakishangazwa licha yao kuwa wenyeji katika mchezo huo.
Yeah, na Mzizima Dabi kama ulivyosema Kiepo ilikuwa ni ya utofauti. Tulizoea hii kidogo inapigwa huku Tanzania visiwa, Tanzania bara, lakini jana kidogo watu wamevuka maji, imeenda kupigwa Tanzania visiwani, uwanja mkubwa sana wa New Amaan Complex, na unaona vibe lilokuwepo. Azam akiwa mwenyeji wa mchezo anatumia vyema ile kanuni ya TFF, bwana mwenyeji pia anaweza akachagua uwanja gani kimbungi kikapigwe. Na kimeenda visiwani Zanzibar jana kimepigwa kweli kweli, tumeshuhudia dakika 90 nzuri. Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-0, japokuwa mengi yalitokea na mengi yamezungumzika, na ndio maana tuko hapa kwenye Sports Recap kuwapa ufafanuzi na uchambuzi yakinifu watazamaji wetu.
Okay, yes, kwa namna ambavyo matukio mengi ambayo yalikuwa yametokea katika mchezo huo tumeshuhudia dakika 90 bora kabisa. Tuanze na matukio ya magoli yote mawili. Mpaka sasa mjadala ni mkubwa kwamba wafungaji walikuwa katika maeneo ambayo ya kuotea, kwamba walikuwa offside, lakini magoli yakapatikana. Hata hivyo, baada ya mchezo kocha wa Azam alisisitiza kwamba ni muhimu kwa sasa Tanzania kuwa na video assistance referee technology ili kuweza kusaidia waamuzi. Tuanze na matukio haya mawili. Kwako wewe Mogado, unaweza ukazungumza ni matukio ya aina gani?
Magoli mawili yote ya Simba, kwanza mimi binafsi nasema ni offside za wazi kabisa. Unajua kwenye sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, moja kati ya sheria ambayo inachanganya kidogo au moja kati ya sheria ngumu, yani huwezi kuitolea ufafanuzi kwa haraka, ni sheria ya offside. Ndio maana kwenye uwanja kuna linesmen wawili, mmoja ataangalia team A, mmoja ataangalia team B, kwa sababu ya umuhimu wa hiyo sheria ya offside, lakini pia isipofuatwa vyema kuna vitu vinaweza vikatokea. Kwa mfano kile jana kilichomkuta Azam, amepoteza kwa goli 2, lakini goli 2 zote za offside. What if hizi point 3 alizopoteza dhidi ya Simba huenda ndio zikawa point ambazo zitamnyima ubingwa msimu huu. Yes, unaweza kuona ni mechi moja, lakini tunakumbuka kuna ule msimu Manchester United na Manchester City. Goli la mwisho la Sergio Kun Aguero, yani kombe lilikuwa tayari linaelekea Old Trafford. Ghafla tu Sergio Kun Aguero anafunga goli dakika za mwisho, ndege inabadilisha upepo inaenda kwenye uwanja wa Manchester City. Kwa hiyo nafikiri waamuzi wetu inabidi waongeze umakini sana. Yes, waamuzi wa kati, lakini pia hata wasaidizi wao pembeni au linesmen inabidi waongeze umakini, kwa sababu ukija kuangalia goli la kwanza alilofunga Ateba, kabla mpira haujamfikia Ateba, nafikiri mapumziko pale tulikuwa tunaoneshwa picha za mjongeo. Kuna pahala video ilistopishwa, alafu unaona ile backline ya Azam. Yani yote unaiona vizuri, lakini Ateba umuoni. Na unaambiwa ili kuna mchezaji ameenda, yani Ateba ameenda kufunga na likawa goli. Kwa unajiuliza kama backline yote naiona, Ateba simuoni, kwa nini Ateba hakuhukumiwa kuwa offside? Yes, kuna baadhi ya offside tunaweza kusema ziko very tight. Yani mwamuzi hawezi kuona haraka haraka. Lakini mimi magoli yote mawili ya Simba zile ni clear offside, ni zile offside za wazi kabisa, yani hakuna mashaka wala hakuna makando kando yote kwamba labda linesman alishindwa kungamua kwa haraka kwa the way yani kwa yale matukio yalivyo. Lakini pia tukija kwenye goli la pili la Fabrice Luamba Ngoma, Yes, tumeshuhudia kabla Kibu Dennis hajapiga kile kichwa, tayari Fabrice Ngoma alishakuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo sasa unajiuliza pia na ile pia linesman hajaona, lakini ndo hivyo, goli mbili Simba ameondoka nazo, Azam amepoteza, shughuli ikawa imeishia hapo.
Okay, naweza kusema ni makosa ya kibinadamu ambayo waamuzi wetu wameendelea kuwa nayo na yamekuwa yakizua mjadala mkubwa sana, huku wadau wakishinikiza kuwepo kwa VAR kwa maana ya Video Assistance Referees Technology iliyoweza kutoa usaidizi kwa mwenye matukio mbalimbali uwanjani kwa waamuzi. Bwana, tukiwatazama Azam FC, ni mchezo wa kwanza wanapoteza wa ligi. Pengine Azam walifeli wapi katika kuhakikisha kwamba pengine wanakwenda kutoa pressure kwa kikosi cha Simba ambacho wengi walisema wachezaji watakuwa wamechoka. Hata sisi tulikuwa tumejadili hapa, wengi watakuwa wamechoka, lakini bado walifeli kuweza kuwadhibiti. Nadhani ni wapi walikwama kuhakikisha kwamba wanaweza kuwadhibiti vyema?
Kimbinu mechi ya jana kocha Fadlu Davids aliweza kumuini kocha wa Azam FC, na aliweza kumuini wapi? Alishajua kabisa makali ya Azam yapo katikati ya uwanja kama tulivyoongea jana mapema kabisa. Na jana unaona kabisa kwenye eneo la kiungo kulikuwa kuna Adolf Mtasigwa Bitegeko, ulikuwa unamuona Faisal Salum Feitoto, lakini pia ulikuwa unamuona James Akaminko. Kulikuwa kuna viungo watatu katikati ya uwanja na ndio sehemu kubwa ambayo Azam mara nyingi huwa anapenda kupitia hapo akienda kwenye mashambulizi yake. Fadlu Davids kitu alichofanya, alihakikisha kwanza anapunguza matumizi makubwa ya uwanja. Yaani hakutaka wachezaji wake wakave sehemu kubwa sana ya uwanja kwa haraka. Alichokuwa anafanya, alipunguza mstari baina ya mstari wa kiungo, yani mstari wa ulinzi wa kiungo pamoja na ushambuliaji. Wachezaji wa Simba walikuwa kwa ukaribu sana. Ndio maana mara zote Azam wakiwa wanamiliki mpira, unaona mchezaji mmoja wa Azam amezungukwa na wachezaji zaidi wawili wa klabu ya Simba. Ile ilikuwa ni plan ya kocha Fadlu Davids, yani kuwanyima nafasi na muda timu ya Azam kuumiliki mpira. Na kitu kingine ambacho kilichowasaidia kwa siku ya jana, Azam walikuwa wana makali upande mmoja tu, ule upande ambao walikuwa wanacheza Pascal Msindo, ambao juu yake ulikuwa unamuona Idi Selemani, Idi Nado, ndo kidogo kwenye mapana ya uwanja ndo upande uliokuwa unatengeneza hatari, kwa sababu tayari katikati Azam walikuwa kashafungiwa njia zake zote, yani zile half space zilikuwa zinakosekana. Na kitu kingine nafikiri pia kocha wa Azam mechi ya jana itamrudisha tena drawing board kuona namna gani ambavyo anaweza akamtumia Nasoro Saadun kumshusha kidogo chini kama akikutana na center forward ambao wanajua kumfanyia man marking vizuri. Jana center back za Simba ziliweza kummiliki vizuri Nasoro Saadun. Naamini angekuwa labda ni kocha mwingine ambaye ile changamoto ameiona mapema, alikuwa na option moja nzuri. Unamdrop chini Nasoro Saadun, anakuja kwenye mstari sawa, anakutana na Faisal Salum Feitoto, alafu winga zake ziwe zinaingia kwa ndani, yani ziwe zinapita katikati ya center back na full back kwenye zile half space zinazobaki. Maana yake ni nini? Hapo utailazimisha defensive line ya Simba ifanye machaguzi magumu, either ichague kwa yani tunasema ichague kuwadhibiti wale winga ambao wanaingia ndani, au waamue kuondoka na Nasoro Saadun pamoja na Feitoto. Kwa hiyo unaona hapo tayari kinamba kuna washambuliaji wawili wanakuja, alafu kuna walinzi wanne, lakini pia kuna Nasoro Saadun pamoja na Faisal Salum. Kwa hiyo inakuwa ni wanne kwa wanne. Numerical advantage hakuna mtu ambaye anayo hapo. Hapo namba inakuwa imetimia, so inakuwa ni kitu kizuri kwao. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana nafikiri kocha Fadlu Davids anaendelea kuonyesha ni kitu gani anakitaka ndani ya klabu ya Simba. Identity ya Simba bado inaendelea kuonekana, pressing ya kutosha sana, na mechi ya jana hawakufanya high line pressing. Walifanya tu pressing pale inapohitajika. Kwa nini? Walijua tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye umri mdogo, wachezaji ambao energy yao pia ni kubwa. Kwa hiyo tukisema tu press kwa dakika zote 90, huenda ikawa kuna muda sisi matanki yetu yataisha mafuta. Ikumbuke pia Simba ametoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini pia wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ya siku ya tarehe 29. Kwa hiyo kocha alijua namna gani pia ya kutunza energy ya wachezaji wake, kwamba tufanye pressing pale inapohitajika kufanya pressing, lakini tuache Azam watushambulie, sisi tutakuwa hatari zaidi kwenye turnovers, kwa sababu hata ukiangalia magoli yote mawili ya Simba aliyofunga, alifunga kwenye muundo wa turnovers, yani Azam FC anaenda kushambulia, then wakishapokwa mpira Simba anatengeneza mashambulizi ya haraka, alafu tayari vitu vinatokea.
Yes, halafu tayari vitu vinatokea, ndivyo ambavyo iliwakuta Azam FC hapo jana katika mchezo wa dabi ya Mzizima, wakijikuta wakipoteza 2-0 mbele ya mnyama Simba Sports Club. Bwana, tukitizama namna ambavyo hali ilivyo, Simba wameonekana kuendelea kujitafuta kwenye mashindano, yani unaweza kusema wanajitafuta kwenye mashindano huku wakiendelea kujipata. Labda mwalimu Fadlu Davids kwa siku za usoni anaweza akaja kuwa na timu nzuri zaidi, ndipo matumaini ya mashabiki wa Simba yalipo.
Yes, Mohamed Kisebengo Mong'ado ameweza kumaliza hivyo huku akiipa matumaini makubwa zaidi Fountain Gate FC kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisebengo. Kufika hapo niseme tumefika tamati ya Sports Recap kwa kuangazia matukio hayo. Tukutane tena katika siku ya kesho katika Sports Recap nyingine.